Tumekubaliana tunafanya nini? Tunafunga maduka mpaka jibu lipatikane. Kwa hiyo ndiyo msimamo. Nachowaambia watakaofungua maduka wasije wakatupa lawama. Kwa hiyo la mwisho, mwenyekiti, na kushawishi wafanyabiashara, mitaji ni yao. Wamesema wanaenda kupanda miti. Naomba utoe jibu la mwisho, ualizie, tufungie hapa, na watu hawana pa kwenda. Ila tumekubaliana, ukifungua biashara usije ukanitolea macho, usinilalamikie. Kwa hiyo hiyo imeisha kwako mwenyekiti. Watu wamekuchagua mwenyekiti, kwa hiyo ridhaa iko kwao, sisi tusiwaamulie, wameamua wenyewe. Asante.
Zangu pamoja, pamoja. Naomba tusikilizane ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli. Mimi ni mwenyekiti wenu na naomba sana, tunaanza safari ya kwenda kumwona mama ambao hatujasajiliwa na jumuiya ya wafanyabiashara, tusajiliwe. Tusiwe hapa tunapiga kelele wakati huko ni database ya jumuiya. Nenda kajisajili, kwa sababu tukiingia kule kwa mama lazima uwe na kitambulisho chako uoneshe ni mfanyabiashara, ndio michakato inaanza. Kwa hiyo unapoulizwa una wafanyabiashara wangapi, unaongoza kwenye database umeonekana. Jambo la pili, msimamo wenu ndio msimamo wangu. Mimi kwenu ni message, na nikiitwa na kwenda, nikiulizwa najibu, nawaambia nendeni mkawa. Ndio maana meza leo imehamia hapa. Yatakayojiri huko mbele ya safari, nawaambia twendeni wapi? Kwa hiyo mimi msimamo wenu ni msimamo wangu mimi.